Hatuwezi tukasema tukaibe tumtumikie Mungu. Hatuwezi tukasema labda tukavute bangi ama tulime bangi, tupate fedha tununue spika, tutoe sadaka, tufanye umisheni na kadhalika. Ni sawa na malaya anayeleta sadaka mbele za Mungu. Ni sawa na mzinzi, kahaba aliyeenda kuzini halafu akapata fedha, akalipwa fedha, akaja kusema kanisani tuna mchango, mimi natoa milioni. Haijalishi ametoa shilingi ngapi, lakini mtu huyo ametoa sifuri, upepo mbele za Mungu. Uongo katika kazi. Na hakuna pepo linalotembea katika kizazi hiki kama pepo la uongo. Halo, uko wapi? Niko hapa nyumbani. Niko hapa nyumbani. Lakini kumbe mtu hayuko nyumbani. Nakuja mara moja, nakuja, nipe dakika moja. Unaijua dakika moja? Ni kweli dakika moja utakuwa umefika hapo. Zungumza vitu vya uhalisia. Mungu hahitaji janja janja. Janja janja zozote katika utumishi, katika wokovu. Zungumza, niko hapa, ninafanya hiki, je, waweza nivumilia? Ama niko mbali, tutaonana muda fulani. Nipe dakika sifuri. Walokole, upagani huu ambao umeingizwa ni mambo ambayo yanaweza yakaonekana ya kwamba ni madogo madogo, na pengine wanasema sasa mtumishi, kama ni hivyo ni nani atakayeokoka? Sikia, wako watu ambao wamejikana kabisa ya kwamba uongo hautatajwa kwao, kweli ya Mungu itakaa ndani yao. Ni jambo la kwanza wewe kuamini, lakini jambo la pili ni kumpendeza Mungu. Ni safari ngumu inayohitaji kujikana. Wengi wameamini lakini hawajajikana kuyaacha mambo fulani, kuacha uongo mdogo mdogo anaoita uongo mdogo mdogo, janja janja ndogo ndogo. Yupo lakini bado ni mjanja, pita huku chenga nyingi, ni mfanyabiashara, uongo mwingi, chenga nyingi, hivi uaminifu, nitakuletea bidhaa yako kesho, hamna, sio nivumilie, hamna. Wateule wa Bwana, Mungu akikukuta katika mizunguko hiyo, sidhani kama ataweza kukuchukua.
Na wasalimu nyote katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninayo furaha tena kukukaribisha mahali hapa kwa neema ya Mungu ili tuweze kujifunza neno la Mungu lililo hai. Nami naomba nimwalike Mungu ili tupate kuendelea. Mfalme mwenye haki, Mungu ishie milele, nalihimidi na kulitukuza jina lako kwa maana wewe ni Mungu. Tazama Bwana, tuko tena mbele zako katika madhabahu yako, tunanyenyekea mpaka nchi, Yesu Kristo, nikitanguliza rehema na utakaso kwa ajili yangu na wale Bwana ambao umewapa kibali cha kusikia neno hili. Katika jina la Yesu, damu yako ipite ikituosha ili tufae tena mbele zako. Yesu, nakukaribisha kupitia Roho yako Mtakatifu, wasaa huu ambao umeachilia chakula kitokacho juu, ile mana Bwana isiyogoshiwa. Naalika wingu lako na uwepo wako Bwana ukapate kutufundisha na kutuelekeza yaliyo mashauri na mapenzi yako. Tu tayari kuonywa, kukaripiwa, ama Bwana kufundishwa kwa namna wewe upendavyo, maana sisi tu watumwa mbele zako. Asante Kristo kwa maana unaishi, katika jina la Yesu, amen. Amen. Nakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo mahali popote ulipo duniani kote. Ni mtumwa asiye na faida Baraka Vedastus, inasogea tena katika madhabahu ya Mungu siku ya leo kuweza kunena yale ambayo Mungu ameyaweka ndani yangu. Karibu sana upate kujifunza. Maandiko yanasema hatuishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu aliye hai. Siku ya leo liko somo maalum ambalo Mungu anatamani kutufundisha, kutuelekeza, kutuonya, lakini pia kuturekebisha katika mwenendo wetu katika mambo yale ayaonayo kuwa ni vema. Ifahamike ya kuwa hakuna mtu asimamaye katika madhabahu ya Mungu kwa shauri lake. Nami ninapokuja mahali hapa siji kwa shauri langu, wala sipo kutimiza matakwa ya mwanadamu, bali yale Mungu anayoniambia niweze kuzungumza. Kwa hiyo niko hapa kwa shauri la Mungu aliye hai. Basi Mungu atupe kutambua kusudi lake juu yetu ili nasi tupate kuishi. Na nipende tukukumbushe ya kwamba tangu mwanzo nimekuwa nikisisitiza ya kwamba mahali hapa inapatikana injili ya kweli isiyogoshiwa kwa yeyote ambaye anataraja la kumlaki Mungu.
Mungu anatamani tutembee katika utakatifu wa hali ya juu, maana yeye tangu mwanzo alikuwa mkamilifu. Hivyo kila somo ambalo analileta hapa, lengo ni kutukamilisha, hasa katika mambo yale ambayo Mungu ayaonayo ya kwamba hatuenendi kama inavyotakiwa. Siku ya leo niko na somo maalum hasa kwa watu ambao wameajiriwa. Nisiseme watu ambao wameajiriwa, bali niseme wale wote ambao wanafanya kazi. Inaweza ikawa kazi ya ofisi, ama mtu ameajiriwa mahali fulani, ama kazi ya mtu. Lakini kwa namna ambavyo Mungu atatufundisha, hasa anatamani kuzungumza kwa habari ya kazi za mikono. Ukirejea katika Mwanzo, moja kati ya laana ambayo Adamu aliipata ni kula kwa jasho, ikiwa na maanisha ya kwamba basi pasina kufanya kazi kwa nguvu ambazo Mungu amemjalia mwanadamu, hakuna mtu ambaye angeliweza au ataweza kufanikiwa. Nami niko hapa kuzungumza mambo machache ambayo Mungu ameyaweka ndani yangu. Ezekieli akaambiwa na Mungu ya kwamba toa gombo hili ulishe tumbo lako. Ndivyo Bwana amefanya ndani yangu. Ameweka gombo ndani yangu, nami sasa sina budi kulizungumza mbele yako ili Mungu apate kuziponya roho zetu. Nitakuwa na somo lenye kichwa cha somo kinachosema uhusiano uliopo kati ya wokovu, utakatifu na kazi, kazi za mikono. Uhusiano uliopo kati ya wokovu, utakatifu na kazi za mikono. Ndio maana nikasema somo hili hasa linahusu waajiliwa. Unaweza ukawa mwajiri lakini pia mwajiliwa. Uko katika kampuni fulani unafanya kazi, umeajiriwa ni mwalimu, ama katika ofisi fulani, ama kwa bosi fulani, wewe ni mtumwa, wewe ni bosi. Kwa namna yote ambayo unaona unafanya kazi na Mungu anakupa neema ya kupata chochote kwa ajili ya kujenga mwili huu, ama yamkini hata kuitenda kazi ya Mungu aliye hai. Uhusiano uliopo kati ya wokovu, utakatifu na kazi. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu kamilifu. Lakini baada ya dhambi kuingia, ndipo masumbufu mengi yakamkuta mwanadamu. Ndio maana Adamu analaaniwa ya kwamba atakula kwa jasho. Si kwamba pengine Adamu asingeliweza kufanya kazi ili ale, yamkini isingelikuwa katika namna inavyoonekana hivi sasa. Biblia inasema Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu katika Mhubiri, lakini mwanadamu huyu amebuni mavumbuzi mengi. Tunaishi katika dunia yenye mifumo mbalimbali ya uchumi, maisha, utafutaji, siasa na kadhalika. Hivi vyote vina lengo la kumfanya mwanadamu aishi katika mwili, afya ya mwili, uzima wa mwili, ili aweze kutimiliza wajibu wa mapenzi ya Mungu. Mungu ametuumbia miili inayohitaji kula, miili inayohitaji kuvishwa, miili ambayo inahitaji vitu fulani ambavyo vinahitaji mahitaji fulani. Kwa hiyo tunaishi katika dunia yenye mifumo mingi, mahangaiko mengi ambayo imepelekea mpaka kuwepo kwa vitu ambavyo hata Mungu akivitazama hakutarajia wakati anamuumba mwanadamu ya kwamba mwanadamu atatembea katika mazingira yale. Imekuweko namna ambavyo mwanadamu anatembea, hasa linapokuja suala la uchumi na fedha. Hapa ndipo utu wa mtu unaweza ukashushwa. Thamani ya mtu leo hii inaonekana katika fedha, ya kwamba ili nionekane wa muhimu katika ulimwengu huu ni lazima niwe na fedha. Biblia inatufundisha kwamba tusiwe watu wa kupenda fedha, kwa maana Mungu hatatupungukia kabisa wala hatatuacha kabisa. Tunaishi kwa neno la Mungu wala si kwa fedha. Bwana Yesu atusaidie sana. Niko hapa kukukumbusha kama mwenda mbinguni, lakini pia kuzungumza yale ambayo Mungu ameona ni vema nizungumze na wewe, hasa katika eneo hili la kazi, hasa kwa wale watu ambao wamemwamini Mungu. Mwenendo wako katika kazi ukoje, na namna unavyoutunza wokovu na utakatifu kupitia hiyo kazi ambayo Mungu amekupa. Hakuna shauri lolote ambalo mwanadamu aweza kudhani amepata kwa sababu ya nguvu zake.
bali ni kwa sababu ya nguvu za Mungu. Tunaishi kwa neema ya Mungu, wala si kwa nguvu zetu ama kwa shauri letu. Ni vema ufahamu ya kwamba upo uhusiano kati ya wokovu, utakatifu pamoja na kazi. Maandiko yanasema, nanyi mlapo au mfanyapo tendo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu, katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 na mstari wa 31. Jambo lolote tunalolifanya, iwe kazi, iwe maisha, iwe ajira ama chochote katika ulimwengu huu, ikiwa kama umekubali kumwamini Yesu Kristo, ni sharti uhakikishe chochote ambacho unakifanya Mungu anatukuzwa katika hicho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kumbe kila tufanyalo linatakiwa limtukuze Mungu. Ndio maana hakuna jambo tutawahi fanya mbele za Mungu mwanadamu akatukuzwa halafu Mungu akafurahi. Jambo lolote limtukuzalo mwanadamu ni wazi kwamba ni chukizo mbele za Mungu. Nisome maandiko katika kitabu cha Tito sura ya 2 na mstari wa 9 na wa 10. Tuzungumze mambo kadhaa ambayo yamkini yanaweza yakawa ni kutukumbusha. Tunamngoja Bwana wetu Yesu Kristo kumlaki mawinguni, na Mungu anataka kujitengenezea watu wasio na mawaa, wasio na hila katika eneo lolote. Tunajifunza mfano hata kwa watangulizi wetu, watumishi kama Yusufu ambao waliangukia mikononi mwa Potifa. Mwisho wa siku, kutokana na uaminifu wa Yusufu, akajikuta amewekwa katika uangalizi wa mambo yote. Hii ni kutokana na uaminifu na uadilifu katika kazi ambayo Mungu alimpa kwa Potifa. Maandiko yanazungumza katika Tito sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10, anasema, watumwa na wawatii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wakaidi. Mstari wa 10, wasiwe wezi, bali waonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mungu aliye Mwokozi wetu katika mambo yote. Tunaishi katika dunia isiyookoka, nikimaanisha ya kwamba dunia ina mifumo yake na watawala wake ambao yamkini hawajamjua Mungu aliye hai. Na kibaya ni kwamba matajiri wengi, mabwana wengi katika ulimwengu huu bado hawajamjua Mungu aliye hai. Na sisi ambao tumeamini na tunatamani kukaa na Yesu, tunajikuta tunaingia katika mfumo wa kutaka msaada kwa watu ambao hawajaamini. Na Mungu alituumba kufaidiana. Ndio maana Mungu anataka tutii kila mamlaka. Sasa mimi niliyeamini, nifanyapo kazi kwa mtu asiyeamini, kuna viwango vya utakatifu ambavyo Mungu anahitaji kuviona ndani yangu. Si kwamba nimeamini na Yesu yu ndani yangu, basi sitakiwi kutii mamlaka ya mtu asiyeamini. Maandiko yanasema watumwa na wawatii bwana zao. Neno Bwana katika maandiko limeandikwa kwa herufi ndogo, ikiwa inamaanisha Bwana ni kama mwanadamu mwenye mamlaka fulani. Anaweza akawa tajiri mwenye fedha, kwa sababu ili uwe mtumwa ni sharti kipato chako kiwe kidogo zaidi ya mtu mwingine ambaye atakutumikisha. Yaani yule mtu ambaye anaitwa bwana awe na nguvu, huenda ya kifedha, kimamlaka na kadhalika. Lakini kumbe watumwa na wawatii bwana zao. Ninadhani huu waraka wa Tito aliwaandikia watu walioamini kama mimi. Ndio maana anajaribu kutoa uadilifu katika wokovu ili kutunza utakatifu katika namna ya uhusiano na watu wasioamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mahali fulani Paulo anazungumza, anasema hasemi tusichangamane na wasioamini, maana ingetuhitaji kutoka katika ulimwengu huu. Lakini kitu gani kinachotakiwa? Kuna namna na kiwango cha maisha, kiwango cha kuishi, kiwango cha kuenenda ambacho Mungu anataka kutuona. Haijalishi mazingira gani ambayo yapo, tunaumia, tunafurahi, tunafanyaje, tunanyanyaswa, lakini kuna namna ambavyo Mungu anatamani kuona uadilifu wetu na utakatifu wetu katika kila eneo ambalo tunakuwepo.
Watumwa na watii bwana zao wakiwapendeza katika mambo yote. Ni wazi kwamba anaposema katika mambo yote yaliyo mema, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kumpendeza mtu mwingine katika ubaya isipokuwa katika wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena anasema wasiwe wakaidi, wasiwe wakaidi, wasiwe wezi, wasiwe wezi, bali waonyeshe uaminifu mwema wote. Kuna kitu kikubwa kimezungumzwa hapa, waonyeshe uaminifu mwema wote. Uaminifu ni kitu kikubwa ambacho kinapatikana katika tunda la Roho, uaminifu. Sasa anasema wasiwe wezi, wasiwe wezi, bali waonyeshe uaminifu mwema wote. Kwa lengo gani tunatakiwa kuonyesha uaminifu mwema wote? Kumbuka, anayeambiwa hapa ni mtu aliyeamini kama mimi, kama wewe yamkini, ambaye unasema unataraja la kwenda mbinguni. Unajua, ni usaidie ulimwengu na kanisa pia kwamba mambo yatakayotuhukumu ni yale tunayoyadharau na kuyaona si kitu. Paulo anasema tutahukumiwa sawasawa na injili yake. Mambo ya siri ndiyo yatakayohukumiwa, yale tunayoyadharau. Na shetani anajua, ndiyo maana anaachilia vifungo fulani akufanye uwe mwizi kwa namna ya maneno ama matendo mahali unapofanya kazi. Tutazungumza hapa mbele kwa habari ya uaminifu mwema wote. Lengo la kuwa mwaminifu ni ili wayapambe mafundisho ya Mungu aliye Mwokozi wetu katika mambo yote. Wayapambe mafundisho ya Mungu, kile Mungu alichokizungumza kupitia Yesu Kristo, ile mifano ya uadilifu na uaminifu na utakatifu na wokovu aliyotuletea Yesu Kristo iweze kuonekana kuwa halisi kupitia sisi kwa namna tunavyoishi na mabwana zetu ama tunavyoishi katika maisha ya hapa duniani. Kiwango cha utakatifu kinapimwa na Bwana wetu Yesu Kristo, namna alivyoenenda. Maandiko yanasema ndani yake haikuonekana hila wala uwaa lolote, maana alipopigwa kutukana alinyenyekea, alijifanya kama hana mamlaka, kama si Mungu, ingawa alikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Tito anatukumbusha ya kwamba watumwa na wawatii bwana zao. Nazungumza na watu ambao wameajiriwa, yamkini wanafanya kazi kwa watu maofisini, kazi za ndani, nyumbani, lakini amemwamini Yesu Kristo. Liko neno ambalo Mungu amesema nizungumze na ninyi ama nizungumze na kanisa, kwa sababu yako mazingira ambayo mifumo ya kanisa na dunia inaingiliana katika wema, hasa katika eneo la maisha na kazi. Hatuwezi tukasema kwa sababu tumeamini basi tunaweza wa kuwatenga wale ambao hawajaamini, maana kuko kufaidiana. Ndio maana Mungu anahitaji tuishi na majirani zetu vizuri, ndugu zetu. Si kwamba tumekuwa na Yesu sasa viburi viwe ndani yetu tujione kana kwamba tumefika, kwamba sisi ndio wenye haki sana. Rahasha. Mungu anasema tukiwapenda wale wanaotupenda tuwafanya ziada gani? Hakuna ziada katika kumpenda mtu anayenipenda, bali ziada iko kumpendeza ama kumpenda yule asiyenipenda pia. Maana maandiko anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Tito anatukumbusha kama watu ambao tunafanya kazi chini ya, anaweza akawa ni bosi mwenyewe, bwana, ama mtumwa ambaye yuko katika ofisi fulani anafanya kazi fulani. Liko neno kwa ajili yako ambalo Mungu amenituma niweze kuzungumza haya. Tito anatuambia tusiwe wezi, bali tuonyeshe uaminifu mwema wote ili tumtukuze Mungu, ili waseme kwamba hakika mtendakazi huyu anaye Mungu ndani yake. Niunganishe na kitabu cha Efeso sura ya 6 na mstari wa 5 hadi wa 9. Lengo la somo hili ni kuzidi kushughulika na yale mambo madogo madogo yanayoonekana kuwa si dhambi ili hali ni dhambi na chukizo mbele za Mungu. Mungu anahitaji kutuona tukiwa wakamilifu katika kila eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Waefeso sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 9, tusome maandiko haya kama una Biblia yako hapo. Enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili. Ni wazi kwamba Paulo alikuwa anawaandikia Waefeso, kanisa la Waefeso lililoamini. Anasema enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili. Yuko bwana
Jinsi ya roho ambaye kwetu sisi tulioamini ni Mungu aliye hai, yaani Yesu Kristo. Lakini Bwana katika ulimwengu wa roho kwa ambao hawajaamini ni Shetani. Lakini yuko au wako mabwana kwa jinsi ya mwili. Hawa ni watu ambao wanakuwa na mamlaka na nguvu, huenda ya kifedha, kiuchumi na kadhalika. Sasa Paulo anatushauri, anasema, enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili. Iko sababu kwa nini Paulo anatushauri hivyo: kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba mnamtii Kristo. Sikia, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba mnamtii Kristo. Lengo la kuwatii kwa hofu na kutetemeka na kuwaheshimu hawa mabwana zetu katika mwili, tunapokuwa tunafanya hivyo ni kama vile tunamtii Kristo, kwa sababu uko uhusiano wa unyenyekevu na hofu ya Mungu iliyoko ndani yangu, na namna ninavyoishi na watu na namna ninavyowatii watu. Narudia tena kusema jambo hili, si kwamba Yesu yuko ndani yangu basi ninatakiwa kuwa mtu ambaye sitakiwi kumtii mwingine kisa hajaamini. Hii tunaweza tukachukulia mfano hata kwa wanawake ambao wameolewa na mume ambaye hajaokoka. Yeye mwanamke ameokoka, ameamini, lakini mume hajaamini. Biblia inatufundisha ya kwamba hatupaswi kuishi nao kwa kiburi, bali tuishi nao wauone mfano, wamtukuze Mungu. Halafu tunaweza tukawavuta. Yaani wewe mwanamke, kwa namna unavyomtii mmeo, kama jinsi ambavyo tunatakiwa kumtii Kristo aliye kichwa cha kanisa, ndivyo ambavyo mwanamke unatakiwa kufanya. Lengo ni yule mtu aweze kumtukuza Mungu aliyeko ndani yako, lakini mwisho wa siku huenda ukamvuta na yeye akasema, oh, huyu ambaye yuko ndani ya huyu mwanamke hakika ni Mungu halisi. Ndoa nyingi zinashindwa kuendelea kwa sababu mwanaume au mwanamke anashindwa kusimama katika nafasi yake. Mwanamke ameagizwa kutii, lakini naye anataka kutawala, kuwa kichwa. Mwanaume ameagizwa kumpenda mke, lakini bado hafanyi hivyo. Sasa Paulo anasema tuwatii mabwana zetu walio kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, uadilifu, uaminifu, unyofu wa moyo, utakatifu, utauwa, kana kwamba mnamtii Kristo. Mstari wa 6, wala si kwa utumwa wa macho tu kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo. Anarudia tena, kama kumtii Kristo, lakini kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo. Mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo. Utaangalia kwa namna tunavyosoma maandiko haya, yanagusa kipengele muhimu sana cha kumpendeza Mungu, kumcha Mungu, utakatifu. Lengo la kufanya hivi ni ili Mungu aonekane, Mungu atukuzwe, ni kuleta utakatifu ndani yangu mimi niliye mtumwa kwa Bwana fulani. Anasema mstari wa 7, kwa nia njema kama kumtumikia Bwana wala si mwanadamu. Kwa nia njema kama kumtumikia Bwana wala si mwanadamu, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, awe ni mtumwa au ni mtu huru. Utasoma maandiko yanasema, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kila mtu huvuna kwa kadri anavyotenda. Usipokuwa mwaminifu, ndivyo Bwana asipokuwa mwaminifu kwako. Haijalishi wewe ni mtumwa au uhuru, haijalishi wewe ni Myahudi au ni Myunani. Kuna namna ambavyo Mungu ameseti mambo katika ulimwengu wa roho kiasi kwamba chochote mtu yoyote anachokifanya, ili mradi ni mwanadamu, atapata malipo sawasawa na alichokifanya. Ndio maana dhambi ina gharama. Haijalishi umeamini au hujaamini, ila unapotenda dhambi, ingawa Mungu anakurehemu, lakini ukweli na wazi ni kwamba lazima kutakuwa na gharama. Ndio maana kuna system ya maisha fulani unayapitia, haujui ya kwamba ni mfumo wa maisha ambao umeshawahi ufanya mahali fulani. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ndicho kitu ambacho Paulo anazungumza hapa, anasema mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, awe ni mtumwa au ni mtu huru. Ndio maana mimi binafsi huwa ninapenda kuhubiri, ninasema Ukitenda wema unajitendea wewe mwenyewe, unaitendea nafsi yako. Ukitenda ubaya ama dhambi unaitendea nafsi yako. Ina maana kwa kadri na namna unavyoishi unaiangamiza ama unaiponya nafsi yako. Acha nikwambie, unaweza ukadhani unatenda kitu kibaya kwa mtu, lakini ukweli ni kwamba hicho ulichokifanya kiko juu yako, ni hukumu juu yako. Ndio maana maandiko yanasema pendo lisiwe na unafiki. Anasema mahali fulani, adui yako akiwa na njaa mlishe chakula, kwa maana unapofanya hivi unampalia makaa ya moto juu ya kichwa chake. Wengi wanadhani tunatenda wema au ubaya kwa ajili ya mtu fulani au tunamkomoa Mungu, lakini unajua Mungu hanufaiki kwa wema tunaofanya, isipokuwa ana lengo la kuiokoa nafsi yake, kwa sababu amekuumba kwa mfano wake, ikiwa na maana yeye anataka uwe kama yeye. Kwa hiyo amekupa mema na anakutaka utende mema ili nafsi yako isiangamie, nafsi yako ikombolewe, iokolewe. Waweza ona namna gani Mungu alivyo mwema kwetu, lakini wanadamu hatutambui. Mwanadamu akiwa katika mwili huu na dunia hii anamsahau muumba wake, anadhani namna anavyoishi, mali alizo nazo, kuonea wengine anakokufanya, ubwana alio nao, basi anadhani ndio uungu ndani yake. Lakini kumbe uungu ni huruma, uungu ni compassion, uungu ni kujali wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwanza lazima tuelewe ya kwamba Mungu alitupenda kwanza. Yeye ndiye pendo kamilifu. Hauwezi ukafanya kitu ukatoa msaada ukajali wengine kama Mungu hayuko ndani yako, kwa sababu palipo na upendo wa kweli katika Mungu ndio upendo timilifu mbele za Mungu. Kwa hiyo Paulo anatushauri, anasema tutakachokipanda ndicho tutakachovuna. Mstari wa 9, nanyi mabwana watendeeni wao yayo hayo pasipo kuwatisha, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo. Anakuja anashauri hata mabwana. Ameanza na watumwa, anawashauri, anasema ya kwamba wawatii bwana zao, lakini anakuja anamalizia na mabwana pia kwamba na wao watende yayo hayo. Ikiwa na maana gani? Mbele za Mungu hakuna mtumwa au bwana. Mtumwa anavyotakiwa kutembea katika haki, ndivyo hata bwana pia anatakiwa kutembea katika haki ile ile. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hana upendeleo. Haupaswi kumwonea mtu kwa sababu umemwajiri. Haupaswi kumtumikisha mtu katika namna unavyotaka wewe kwa sababu una mamlaka juu yako. Lazima uelewe, ingawa wewe ni bwana kwa jinsi ya mwili, lakini yuko Bwana kuliko wewe anayetawala yote na asiye na upendeleo. Kuna vitu ambavyo nimeviangalia hapa, hasa katika mstari wa 6 anasema, wala si kwa utumwa wa macho tu kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo. Kuna watu ambao wanafanya kazi lakini wanatafuta kujipendekeza utukufu kwa wanadamu. Leo hii tukija katika nchi ya Tanzania utakuta kuna watu ambao wanajionyesha ni wanyenyekevu kwa wakuu wao, lakini uhalisia ni kwamba akishapata ukuu ule hatatenda katika unyenyekevu aliokuwa nao awali. Yaani mtu anafanya kwa lengo apate favor, anajali kitu fulani, huenda anataka cheo, huenda anataka fedha na vitu hivyo, lakini hatendi jambo lile mahali alipowekwa katika nia njema na kwa unyofu wa moyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunazungumza kwa habari ya uhusiano uliopo kati ya wokovu, utakatifu na kazi. Lazima kazi tunazozifanya zilete utakatifu na uthibitisho wa wokovu tulioupata katika Yesu Kristo. Ikiwa kama kazi unayoifanya mwisho wa siku mambo inayozalisha sio utakatifu wala uaminifu, we mwenyewe utambua moyo wako, ni wazi kwamba hakuna kumpendeza Mungu mahali hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Natamani nizungumze kitu hiki ambacho nimekuambia hapo awali kwa habari ya uaminifu katika kazi. Uaminifu katika kazi. Maandiko yanasema ya kwamba shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Wengi wetu sio waaminifu katika kazi tunazozifanya, haijalishi tumeajiliwa ama tumejiajiri. Maandiko yanazungumza katika Wakorintho wa pili sura ya 6, Wakorintho wa pili sura ya 6 na huu mstari wa 3 na wa 4, anasema tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe.
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika subira nyingi, katika mateso, katika shida, katika matatizo na kadhalika. Uaminifu katika kazi. Wengi wameajiliwa lakini bado hawajafanikiwa kuwa waaminifu. Bado hawajafanikiwa kupata sifa njema katika kile wanachokifanya. Ndiyo maana kitu ambacho Mungu amenisaidia kufahamu ni kwamba watu wengi walioamini na wameajiriwa mahali, utumishi wao unatukanwa. Kwa nini? Hawajafanikiwa kuwa na uaminifu 100% katika ofisi wanayoifanya. Bado kuna janja janja nyingi, bado kuna kiburi kiburi nyingi. Lakini rejea maandiko ambayo tunatoka kuyasoma, namna gani Mungu anataka tufanye kazi kwa moyo na ili Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uongo mwingi unatumika. Hakuna uaminifu 100% katika kazi ambayo mtu huyu anafanya kazi, na ni tatizo kubwa hasa kwa watu ambao hawajaamini. Yuko katika ofisi fulani ameajiriwa, lakini bado kuna janja janja, kuna njia nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumza kwa habari ya uaminifu katika kazi. Biblia inatutaka tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu katika subira nyingi, katika mateso, katika shida na katika matatizo. Anasema tusiwe kwazo la namna yote. Fikiri namna gani ambavyo umekuwa kwazo kwa bosi wako, namna gani ambavyo inafikia hatua mpaka huyo bosi anasema sitaajiri tena walokole, sitaajiri tena mtu ambaye anasema amemwamini Yesu. Why? Kwa sababu umeshindwa kumwonyesha Yesu katika kazi zako. Na hapo ndipo kuna kujipendekeza, kutumika ili utukuzwe na mwanadamu. Bado haujawa mwaminifu na we bado ni mbadhirifu wa mali. Unapewa kazi kufanya, lakini janja janja nyingi, mara ikawa hivi, ikawa hivi. Wapendwa katika Bwana, Mungu anatutaka tuwe na uaminifu. Maandiko yanazungumza katika ile Luka sura ya 16 na mstari wa 10. Luka sura ya 16 na mstari wa 10 hadi wa 12. Maandiko yanasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, naye asiaminika katika lililo dogo huwa haaminiki pia katika lililo kubwa. Umeshindwa kuwa mwaminifu katika lililo dogo. Na kibaya zaidi, kuna mambo ambayo huwa tunayadharau haka tu hakataweza kuleta athari, lakini dogo hilo ndilo ambalo shetani analichukua na kupeleka mashtaka kwa Mungu. Kumbuka, sisi ambao tumeamini tunatakiwa kutembea kwa tahadhari kubwa, kwa sababu mara zote shetani huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze ili afanikiwe kumeza. Ina maana ameona udhaifu ndani yake, amepeleka mashtaka, na hapo ndipo Mungu anaondoa ulinzi kwako, kwa sababu Mungu hachangamani na uharibifu. Mungu hachangamani na dhambi. Mungu hachangamani na uovu wa kila namna. Sasa fikiri, umeshindwa kuwa mwaminifu katika lililo dogo, ni wazi kwamba hata katika lililo kubwa hutaweza kuwa mwaminifu. Tujifunze mfano kwa Yusufu alivyokuwa mwaminifu katika nyumba ya Potifa mpaka ikafikia hatua Potifa akamwamini Yusufu na kuyaweka mambo yote ya nyumba yake. Ina maana ilifikia hatua mambo ya nyumba ya Potifa na yale ambayo yote Potifa alitakiwa kuyafanya yakawekwa kwa Yusufu. Kwa nini? Kipimo cha uaminifu wa Yusufu katika lolote, katika malango yale, hakuwa anatumia mali zile vibaya kwa matakwa yake, bali alikuwa anafanya kana kwa Bwana. Alikuwa anaogopa hata kuchukua senti 50 pasipo kumwambia Potifa au pasipo kumwomba Potifa. Hakuwa anafanya chochote kama mtu mwenye mamlaka na vitu vile, ila alikuwa anafanya kwa kujua kwamba vitu hivi si mali yangu. Kwa hiyo kwa kadri ninavyokuwa mwaminifu kwa huyu Bwana, ndivyo pia Mungu ananiona kuwa mwaminifu. Lakini leo hii watu wengi tumeshindwa kuwa waaminifu katika kazi na shughuli ambazo tunazifanya. Halafu tunahitaji kufanikiwa, tunahitaji kubarikiwa. Itakuwa ni piga ua galagaza, sarakasi luka huku na huku, lakini bado tutarudi kujikuta pale pale, kwa sababu bado kuna uongo ndani yake. Tunatumia uongo kujipatia faida, kujipatia fedha. Watumishi wa umma, waajiriwa wa serikali ambao mmeamini, mnisikie. Yamkini una cheo mahali fulani, unaonea watu, ili ujipatie fedha, ama unadhani hiyo ndio njia ya kusaidia watu? Nisikie, Mungu amenituma kwako ya kwamba yeye ni mtakatifu na yeye ndiye bosi kuliko mabosi wote. Unatakiwa kuwa mwaminifu katika yote ambayo Mungu ameyaweka amana chini yako. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Kumbe aliyeiba 50 ana uwezo wa kuiba laki, milioni, bilioni, trilioni. Wizi ni wizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna viwango vya wizi ya kwamba aliyeiba 50 basi atachomwa kidogo, bali moto ni ule ule na wizi ni ule ule. Mungu anatutaka tuwe waaminifu hata katika senti 100, senti moja unayoidharau, unayochukua bila taarifa, unafanya mambo bila mpangilio, umekuwa mtu ambaye unakwaza ofisi, unakwaza ofisi na bado unakuja, Mungu nisaidie, ninakuhitaji Mungu, ninakutaka Mungu. Penda kutenda kile ambacho wewe unapenda kutendewa. Usitende tu ili mradi mahali alipokuweka. Kwanza mahali ambapo Mungu amekuweka, anataka uwe icon, uwe mfano, watu wakuone. Ni injili ambayo Mungu anataka uieneze hapo, na injili ya matendo ndio inazungumza zaidi namna unavyoishi na watu, namna unavyosalimiana na watu, namna unavyozungumza na watu, namna bidii yako katika kazi ikoje, hasa kumpendeza Mungu, hasa uaminifu katika shughuli ambayo Mungu amekupa. Lakini leo hii hakuna uaminifu, na bado tunasema Mungu, ninataraja la kukuona, ujapo Mungu ninahitaji uweze kunichukua. Watu wa Mungu, kama tusipotengeneza mambo haya, ni lazima utumishi wetu utalaumiwa. Ndiyo maana kihalisia hata mitaani kwetu bado, ingawa watu wale wanajua tunaenda makanisani, lakini bado hawauoni wokovu halisia. Wanatucheka tu, wanasema mtazama yule mlokole na Biblia kila Jumapili, lakini ni mtu wa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na asiyeaminika katika lililo dogo huwa haaminiki pia katika lililo kubwa. Ukishaharibu katika dogo, asilimia za uaminifu juu yako zinapungua. Na hii ni principle ya kiungu, hata Mungu pia. Yaani ukishapoteza nafasi ya kidogo ambacho Mungu amekupa, na hii inakuja hasa katika mambo ya kiroho, karama, vipawa na nafasi ambayo Mungu amekupa. Mungu akikupa nafasi fulani, anatamani kuona unatembea katika uaminifu katika nafasi hiyo. Lakini ukishindwa kuwa mwaminifu katika ushemasi ambao Mungu amekupa, akikupa uzee wa kanisa hautaweza kutenda kama Mungu anavyohitaji. Mstari wa 11 anasema, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya duniani, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Yesu anatamani kutupa amana ya mali ya kweli, ufalme wa Mungu, kurithi ufalme ujao, kutawala na Yesu kwa fimbo ya chuma miaka 1000, kutawala milele na milele. Kama tumeshindwa kuwa waaminifu kwa mabwana zetu, tumeshindwa kuwa waaminifu katika fedha, tumeshindwa kuwa waaminifu katika uhasibu ambao Mungu ametupa, ualimu, tumeshindwa kuwa waaminifu katika ukurugenzi ambao Mungu ametupa, urais ambao Mungu ametupa. Je, Mungu atawezaje kukuweka katika amana ya mali ya kweli, ule ufalme ujao? Akuaminije? Akuamini vipi? Kwa sababu umeshindwa kuwa mwaminifu katika yale ambayo Mungu amekupa katika ulimwengu huu. Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Nataka nifanye kazi ili na mimi nianzishe kampuni yangu, nipate cha kwangu na vitu kama hivyo. Lakini ulipo haufanyi kazi kwa uaminifu, je, awezaje Mungu kukupa iliyo ya kwako mwenyewe? Inahitaji uaminifu katika mambo yote, hata senti moja. Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Jiulize swali, mtu wa Mungu ambaye umeamini na unafanya kazi mahali, yamkini umeajiriwa na serikali, sekta binafsi, ama mtu binafsi, ama mfanyakazi wa kawaida katika shamba na kadhalika. Inahitaji uaminifu sana mbele za Mungu katika jambo lolote, katika jambo lolote. Na kuna kasumba ya watu walioamini kutokujali mambo, yani yeye ndio mtu wa vurugu vurugu, mipangilio yake katika maisha yake, anaishi kiholela tu, anavyofanya kazi ni kiholela tu. Mungu ni wa utaratibu.
Na mambo yote na yatendeke kwa utaratibu na kwa kiasi. Binafsi natamani sana ya kwamba walio na Yesu waonyeshe uhalisia wa matendo katika kila jambo ambalo Mungu amewapa kwalo. Lakini kibaya zaidi tunajikuta ya kwamba ambao hawajaamini ndio ambao wanafanya vitu fulani kwa uzuri na kwa ubora. Yaani mtu hajali, yupo kazini lakini hajali shughuli ambayo Mungu amempa. Anatakiwa kufanya hiki fulani, ni mwalimu ofisini, afanye hivi, afike mapema, lakini bado utaona kuna uzembe, kuna uzembe. Bado anakutana na majaribu hapo baadaye, anamlaumu Mungu, oh Mungu, sasa sijui hauko nami, ninafanya kazi yako. Inahitaji uaminifu wa muda, uaminifu wa utendaji kazi, uaminifu wa chochote unachokifanya. Bwana Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe mfano wa andiko la Petro wa kwanza, ile sura ya 3 na mstari wa kwanza. Mungu anawaagiza wanawake, lakini jambo hili ninaona linatakiwa kutufundisha sote, kwa sababu haliwahusu wanawake tu, bali linatuhusu sote ambao tumeamini na tuna taraja la kumuona Yesu na kumlaki Yesu. Mambo madogo madogo ndiyo yatakayo tufanya sisi tusimuone Mungu. Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa kwanza, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Injili ya matendo, namna unavyoishi katika kazi yako, namna unavyofanya vitu vyako kwa bidii, kwa ubora, kwa utii na heshima. Hebu tii. Kama unaona kuna kiburi, jitishe chini ya Mungu. Kuwa na kitambi kwa Mungu si ishu, wala kuvaa suti, wala kuwa na mwonekano wote. Mungu anatuhitaji tuwe na utii wa hali ya juu katika wale ambao tuko chini ya mamlaka yao, lakini zaidi kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wafanyakazi wengi ama watu wengi walioajiriwa mahali na wanatenda kazi katika ofisi fulani, wamekuwa wakitumia uongo katika kazi ili kujipatia faida. Hasa shetani anapoona kuna moyo wa kupenda fedha ndani yao, anapanda roho ya uongo, adanganye, aandike barua ya uongo, afanye kitu fulani cha uongo. Anasema nitatubu kwa Mungu, Mungu anirehemu, si nitapata fedha nipeleke kwake. Mungu hahitaji sadaka ya unyang'anyi, sadaka ambayo haujaipata kwa uhalali. Mungu anataka kitu ulichokipata kwa uhalali ndicho mpelekee yeye, lakini si kwa uongo. Hatuwezi tukasema tukaibe tumtumikie Mungu. Hatuwezi tukasema labda tukavute bangi ama tulime bangi, tupate fedha tununue spika, tutoe sadaka, tufanye umisheni na kadhalika. Ni sawa na malaya anayeleta sadaka mbele za Mungu. Ni sawa na mzinzi, kahaba aliyeenda kuzini halafu akapata fedha, akalipwa fedha, akaja kusema kanisani tuna mchango, mimi natoa milioni. Haijalishi ametoa shilingi ngapi, lakini mtu huyo ametoa sifuri, upepo mbele za Mungu. Uongo katika kazi. Na hakuna pepo linalotembea katika kizazi hiki kama pepo la uongo. Halo, uko wapi? Niko hapa nyumbani. Niko hapa nyumbani. Lakini kumbe mtu huyu hayuko nyumbani. Nakuja mara moja, nakuja, nipe dakika moja. Unaijua dakika moja? Ni kweli dakika moja utakuwa umefika hapo. Zungumza vitu vya uhalisia. Mungu hahitaji janja janja. Janja janja zozote katika utumishi, katika wokovu. Zungumza, niko hapa, ninafanya hiki, je, waweza nivumilia? Ama niko mbali, tutaonana muda fulani. Nipe dakika sifuri. Walokole, upagani huu ambao umeingizwa ni mambo ambayo yanaweza yakaonekana ya kwamba ni madogo madogo, na pengine wanasema sasa mtumishi, kama ni hivyo ni nani atakayeokoka? Sikia, wako watu ambao wamejikana kabisa ya kwamba uongo hautatajwa kwao, kweli ya Mungu itakaa ndani yao. Wapendwa katika Bwana, utakatifu ni kipengele, ni jambo la kwanza wewe kuamini, lakini jambo la pili ni kumpendeza Mungu. Ni safari ngumu inayohitaji kujikana. Wengi wameamini lakini hawajajikana kuyaacha mambo fulani, kuacha uongo mdogo mdogo anaoita uongo mdogo mdogo, janja janja ndogo ndogo. Yupo lakini bado ni mjanja, pita huku, chenga nyingi, ni mfanyabiashara, uongo mwingi, chenga nyingi, hivi uaminifu, nitakuletea bidhaa yako kesho, hamna, sio nivumilie, hamna. Wateule wa Bwana, Mungu akikukuta katika mizunguko hiyo, sidhani kama ataweza kukuchukua, kwa sababu utakuwa na neno na mtu, kwa sababu ni dhahiri ya kwamba mtu huyo amekwisha kwazika.
Hata sahi uongo katika kujipatia faida. Shetani anapopanda ndani yako roho ya kupenda fedha, hapo ndipo unajikuta unapata spiriti fulani ya kufanya chochote na usisikie hatia. Wapendwa, hakuna bwana ambaye shetani alimzungumza ya kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili zaidi ya mali, Mungu na mali. Hakumsema shetani. Mali ni utumwa, fedha ni utumwa. Unaweza kumfanya mtu auwe, anyonge mzazi wake, atoe kafara. Fedha, moyo wa kupenda fedha. Ni ombi langu Mungu aliondoe shina hilo la mabaya yote. Watu wa Mungu, jifunze kulizika. Nimezungumza hapo awali, hatuishi kwa fedha, na it is not a guarantee kwamba having money itanifanya mimi niweze kuirithi nchi. Sikiliza, Yesu akazungumza na yule mtu akasema, je, mmenifanya mimi kuwa mwamuzi juu ya mali zenu? Anasema, sikia, jilindeni na choyo, kwa maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Ni kitu ambacho tunapozungumza dunia inatushangaa. Dunia inatuona tunazungumza vitu gani, kwa sababu hatutamani kushikamana na dunia. Dunia kuna mfumo unaenenda. Ikiwa kama mimi Baraka akili yangu itawekeza katika mali, katika fedha, katika vitu hivyo, ni wazi kwamba nitamsahau huyu Mungu, huyu Mungu ninayemtangaza, huyu Mungu ninayempenda, ya kwamba ni afadhali anikute nilivyo nipate kulakiwa naye. Na watu wa Mungu, kwa kadri tutendavyo vya Mungu, hapo ndipo fedha zinawekezwa mbinguni. Sikia, kila tendo jema unalolifanya hapa duniani ni hazina mbinguni. Nawe ndiwe utakayekuwa tajiri hapo baadaye kuliko kina Bakhresa, kuliko kina Elon Musk na wote ambao naona ni mabilionea, trilionea. Wekeza kwa Mungu kwa uaminifu, wema na yote ambayo Mungu anayahitaji. Sisemi ya kwamba tusifuate vitu hivyo, tunavihitaji, lakini je, tuwe watumwa wavyo? Tutamsahau Mungu na kujikuta tunamtumikia shetani, kwa sababu mtego wa kwanza wa shetani katika ulimwengu huu ni mali. Manabii wote waliopotoka, mali, fedha, kuishiwa, kupungukiwa, wakazani kuwa navyo ndivyo kuwa na Mungu. Mungu atusaidie sana. Uongo, usitumie uongo ili kujipatia faida. Zungumza iliyo kweli. Umebanwa au kufanya kweli, mwambie ni kweli. Jishushe, omba msamaha. Ni mtu yupi asiyependa mtu wa jinsi hii aliye mkweli? Watu wa Mungu, dunia, serikali yetu, mambo haya yametawala mpaka ngazi za juu. Nataka niwaambie, hatuko salama, hauko salama. Kama umeamini na bado katika kazi yako haujawa mwaminifu, hauko salama, hauko salama. Siko salama mimi Baraka kama ninafanya hivyo. Watu wa Mungu, uadilifu, uaminifu, ucha Mungu, utakatifu ni jambo la kwanza ambalo Mungu analiangalia katika kila jambo. Hatujibiwi wakati mwingine na Mungu anatega kisogo kwa sababu anapoona hatujamwelewa. Na ili tumjue Mungu ni tujue utakatifu wake, mapenzi yake katika chochote tunachokifanya. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuwe waaminifu. Tuondoe mambo ya uongo uongo, janja janja, uongo wa muda. Tutakutana saa ngapi? Alafu hauji muda huo, unakuja baadaye. Alafu sasa nilikakutana ikawa hivi. Maandiko yanasemaje? Ndio yenu na iwe ndio, na sio yenu na iwe sio. Hapana, hapana, ndio, ndio. Ukiona kuna kujitetea kwingi mahali ambapo ulitakiwa kusema ndio au hapana, ujue tayari shetani ameshaingia katika roho yako na kuvuruga chaneli za Mungu, na hata sasa antena haisomi. Nimalizie na kitu hiki. Hatupaswi kutafuta utukufu kwa wanadamu bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekusomea andiko la Wakorintho wa kwanza 13:31 kwamba kila tutendalo kwa neno au kwa tendo tulifanye kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Hata katika kazi zetu tunapofanya tufanye kama kwa ajili ya Kristo, kama kwa ajili ya Mungu. Ndivyo maandiko yametusaidia katika Efeso tuliyoisoma huko juu na Tito, ya kwamba tunafanya kama kumtii Kristo, kama kwa ajili ya Mungu, ili Mungu atukuzwe, mafundisho ya Mungu yatukuzwe. Sasa hatutakiwi kufanya chochote kwa ajili ya kuwapendeza wanadamu, kutafuta kujipendekeza kama wajipendekezao kuwa machawa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Kuna mifumo ukishaingia katika ulimwengu huu ndani yake Tayari unaharibika kabisa. Yaani hata utumishi wako unakuwa chaka chaka, nyanga nyanga. Ndio utazungumza neno la Mungu, utaomba, lakini mbele za Mungu you are nothing. Yaani Mungu anakuona kama kopo tu, kwa sababu umeshapoteza channel. Yaani ukishaingiza chumvi kidogo mahali fulani, chachu kidogo, huchachusha donge zima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 5 hadi wa 6. Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote. Paulo mtume anazungumza, hatukuwa na maneno ya kujipendekeza. Kweli yetu ilikuwa kweli, ndio yetu ilikuwa ndio, hapana ilikuwa hapana, sio ilikuwa sio. Tulikuwa serious, tuna focus katika kila ambacho Mungu anakihitaji. Kama mjuavyo, wala maneno ya juujuu ya kuficha choyo, Mungu ni shahidi. Hatukuwa na maneno ya juujuu ya udanganyifu ya kuficha choyo, Mungu ni shahidi. Napenda sana utumishi huu, na Mungu atusaidie na anisaidie zaidi. Mstari wa 6 anasema, hatukutafuta utukufu kwa wanadamu wala kwenu wala kwa wengine, ingawa tungeweza kuwalemea kama mitume wa Kristo. Paulo anasema tulikuwa na sababu ya kuwalemea. Mahali fulani Paulo anasema kwamba hatukuwalemea, bali tulizidi katika kufanya kazi. Inafikia Paulo anasema inafikia hatua Paulo anaingia katika kufanya kazi za mikono ili apate chochote cha kumsaidia, maana hakutaka kuwalemea. Tulikuwa na sababu ya kuwalemea, lakini hatukufanya hivyo. Hatukutafuta utukufu kwa wanadamu wala kwenu wala kwa wengine, ingawa tungeweza kuwalemea kama mitume wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni neno la ukumbusho na maonyo kwa Mungu. Kwa yoyote aliye na kazi, ni vema wewe uliye na kazi yako unafanya kazi yako kwa uhuru, lakini hasa wale ambao wameajiriwa, huenda ni bosi. Katika Yakobo 5 anazungumza kwa habari ya matajiri wanaowakandamiza maskini. Iko hukumu, maana Mungu hana upendeleo. Lakini leo nazungumza na watu ambao wameajiriwa na wanafanya kazi kama watumwa mahali fulani. Uangalie uaminifu wako katika kazi, njia zako, uongo unaotumia, matendo yako, ni namna gani ambavyo katika kampuni unalofanya watu wanazungumza, wanasema hakika yule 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 Mungu wake, yule Mungu wake. Ukiona watu wanainama wanasema ni afadhali, sijajua hata ameamini kwa sababu gani, Yesu wake mbona hamsaidii? Wapendwa katika Bwana, Mungu anauhitaji utakatifu katika kila eneo. Hebu uwe na mpangilio mzuri katika mambo yako, kazi zako, mwili wako, usafi wa mwili, mavazi yako, mafaili yako, chochote, shule yako, ualimu wako, chochote unachokifanya kimpendeze Mungu. Ni ombi langu ya kwamba Mungu azidi kutufunulia na kutujulisha yasiyopendeza. Ambao wana hofu ya Mungu na wana moyo wa kumcha Mungu wanasikia sauti ya Mungu, na hata sahihi wanachomwa moyo na kusema ni kweli Mungu, kuna njia ambazo kwa kweli si halali nilizifanya. Usiwe kama watu wa dunia walio tayari kupokea rushwa, walio tayari kupokea fedha wasizotolea jasho. Ikatae, kataa ofisini kwako kujua kwamba mtu huyu huwa haingizwi katika madili ya uongo au katika issues ambazo hazimpendezi Mungu. Kataa msimamo wako. Ni afadhali ukakosa, ni afadhali ukalala njaa, lakini Mungu akuhesabu umeshiba kwa kutunza utakatifu ndani yako. Mungu akubariki. Neema ya Yesu Kristo iwe juu yetu, na zaidi Bwana Yesu azidi kutufundisha katika jina lake Yesu Mwokozi wetu. Amen.